Ni shangwe, nderemo na furaha za wapambanaji wenye kiu cha kuleta maendeleo wanaounda Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Mtwara, ambapo Januari 26, 2023 wamefanya maadhimisho ya miaka 46 tangu kuzaliwa kwa chama hicho, ambapo wamefanya usafi, kupanda miti pamoja na kuchangia damu katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Masasi iliyopo katika kijiji cha Mbuyuni ndani ya halmashauri hiyo mkoani Mtwara. Maadhimisho hayo yameongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM katika mkoa wa Mtwara, Comrade Abu Athman Yusuf, ambaye amepata nafasi ya kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na uboreshaji wa miundombinu aliofanya katika hospitali hiyo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kipekee mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana nachukua nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote kwa ujumla kwa uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya. Mfano, katika hospitali ya Mbuyuni ni zaidi ya bilioni 2.2 imewekezwa, ambapo tumeweza kutatua changamoto kubwa sana na kuwasaidia wananchi wetu wa wilaya ya Masasi na mkoa wa Mtwara kwa ujumla. Mfano mathalan, kabla ya ujenzi wa hospitali kubwa, wananchi wa ukanda huu wa Masasi walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 30 kwenda kupata huduma za afya, walikuwa wanaelekea Mkomaindo. Lakini tunaona namna gani Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuwa na huruma na Watanzania na wanamtwara na wana Masasi, akasema hapana, akaja kutuletea fedha za kutosha ambazo alizitoa katika phase. Phase ya kwanza bilioni 1.7 na hii phase ya pili imewekwa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi za watoto, za mama na zinginezo. Lakini kipekee pia naomba nichukue nafasi hii kuendelea kuiomba serikali yetu sikivu. Sawa, wametuletea fedha nyingi, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo tunaomba waendelee kuiangalia kwa ajili ya kuja kutatua zaidi. Mfano changamoto zilizopo na zilizobakia sasa hivi, swala la watumishi waajiriwa, manake waangalie madaktari na wauguzi na wengineo pia waje kuongezwa katika hospitali, kwa sababu ni hospitali kubwa ya wilaya ambayo itakuja kuhudumia wagonjwa wengi sana. Lakini pili, swala lingine, kuna baadhi ya miundombinu kutokamilika.
Naomba niwapongeze vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara kwa kujitoa kwao na kubuni vitu vikubwa vya kufanya kuelekea siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi ambayo ni tarehe 5. Wamefanya vitu vingi ambavyo direct vimegusa jamii na kuona kweli jamii kuna vijana ambao wengi wazuri wanawategemea. Kuona wagonjwa kumegusa jamii, lakini wamechangia damu ambayo itakwenda kuokoa maisha na haswa ya kina mama. Tunatambua kina mama wengi wanapojifungua wanapoteza damu nyingi. Damu ile itawasaidia kurudisha hata uhai wao. Tunawashukuru sana kwa mchango mkubwa waliotoa wa damu, utasaidia sio wilaya tu, utasaidia mkoa mzima wa Mtwara.
Kwa jina naitwa Dr. Hamisi Bakari Msangawenga, kwa niaba ya mkurugenzi, mganga mkuu wa wilaya na mwakilisha mkuu wa kituo ambaye ni hospitali ya wilaya ya Masasi. Tunashukuru Umoja wa Vijana CCM mkoa, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa DC Nanyumbu kuungana nasi katika zoezi la upandaji miti kwenye eneo letu. Tumefanya usafi, wametoa zawadi na faraja kwa wagonjwa, lakini kubwa zaidi wamechangia damu ambayo itasaidia kuokoa maisha ya mama zetu ambao kimsingi hospitali tunafanya shughuli za upasuaji. Kwa hiyo damu ni muhimu sana kuwa nayo. Tunashukuru wamechangia damu. Kwa hiyo zaidi ya yote tunaomba kila wanapopata nafasi tutembelee kwa haya waliyofanya mazuri yafanyike tena na tena kwa ajili ya kuboresha huduma za wananchi wetu. Asante.
Na mwisho kulitolewa darasa la itikadi katika viunga vya shule sekondari Chiungutwa iliyopo Masasi, lililotolewa na ndugu Joel Nanauka. Na huyu ni ndugu Abasi Shaibu na Maneha, katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa Umoja wa Vijana CCM katika mkoa wa Mtwara.
Kiukweli sisi tunamshukuru sana kaka yetu Joel Arthur Nanauka ambaye ameweza kupata fursa hii ya kuja kuzungumza na vijana wana Mtwara. Na kipekee nitoe wito kwa vijana wa Mtwara kujitokeza kwa wingi kupata madarasa haya ya itikadi. Mimi naamini vijana ambao leo wamepata fursa kuja kusikiliza madarasa haya ya kaka yetu Joel Nanauka wameondoka wakiwa wamepata kitu cha msingi na cha muhimu katika mustakabali wa siasa yetu ya Mtwara, lakini na siasa yetu ya Tanzania kiujumla.
Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.